Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2026, siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne.
Nikualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni China yaing'arisha Tanzania utalii, watalii wake waongoza matumizi ya fedha, sababu zinazovutia wageni hadharani. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watanzania wahimizwa umoja, washauriwa kuzingatia aliyosema Nyerere kulinda nchi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Kitega uchumi Kariakoo kuhudumia wafanyabiashara 4,000. Habari kamili ni katika ukurasa wa 7. Mauzo bidhaa Tanzania nchini Marekani juu asilimia 18. Habari katika ukurasa wa 3. DCEA yabainisha tishio jipya dawa za kulevya. Habari katika ukurasa wa 3. Wafungwa mahabusu 334 watoroka chini ya ulinzi 2025. Habari katika ukurasa wa 7. Bunge laelezwa bandari da ilivyonoga. Habari katika ukurasa wa 8. Bosi TSN kuwajaji tuzo za EJET. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, Dr. Mwigulu apewa zigo bei ya mafuta, habari katika ukurasa wa 4. Mtandao hatari vigogo wa mirungi, habari picha ikimwonyesha mmoja wa watuhumiwa akiwa ameficha dawa hizo mwilini. 1267.12 idadi ya kilogramu za mirungi zilizokamatwa kwa mwezi Machi 2026, sawa na asilimia 64 ya dawa zote za kulevya zilizokamatwa nchini. Nukuu ya Aretas Lyimo ikisema dawa hizo zilifichwa kwa ustadi mkubwa ndani ya mfumo wa hewa AC wa basi hilo pamoja na sehemu nyingine, hatua iliyolenga kukwepa ukaguzi wa kawaida. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Mbunge ataka tozo mpya za simu kujenga barabara. Mbunge wa Tanganyika CCM Seleman Kakoso amependekeza serikali kuongeza tozo kwenye mawasiliano ya simu ili zisaidie kujenga miundombinu ya barabara. Habari katika ukurasa wa 7. Kifo cha Marekani Zanzibar chaibua utata, mchumba shukiwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Trump aitisha Iran anzisha vita mpya na Papa Leo wa 14. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika wanaozusha kuibiwa nyeti Zanzibar watiwa mbaroni ni wapatao 40, wapimwa hospitali wakutwa kila kitu kipo safi, waburutwa mahakamani, wananchi waonywa kuhusu uzushi. Habari katika ukurasa wa 4. Taifa Gesi ya Rostam yazidi kufanya kweli. Habari katika ukurasa wa 4. Askofu ampongeza Rais Samia, asema tunaelekea sehemu sahihi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Askofu mkuu wa kanisa la Anglican Tanzania Dr. Mahimbo Mndolwa amesema kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu Oktoba 29, 2025 ni tendo la ukomavu na busara na maamuzi sahihi ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuipeleka Tanzania sehemu sahihi. Gazeti hili limeandika ripoti ya Oktoba 29 kutibu majeraha Sheikh Mkuu, habari katika ukurasa wa 4. Askofu Mwamalanga mpongeza Chalamila, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatumia bilioni 6.5 kununua dawa vifaa tiba, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Makubaliano ya amani kati ya Ukraine na Urusi yamalizika, habari katika ukurasa wa 19.
Muswada mpya afya haupingi viwanda vya tumbaku, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenyewe limeandika uhaba wa matibabu unavyoumiza tiba. Rais wa madaktari, tuna pengo la asilimia 69, hakuna muuguzi bingwa, wabobezi mishipa ya fahamu wanahesabika. CAG abaini mambo ya kushtua vituo vya kutolea huduma za afya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu ya CAG Charles Kichere akisema kwa hali hii ni wazi kuwa kila daktari aliyepo anabeba mzigo mkubwa kupita kiasi, jambo linaloathiri ubora wa huduma na usalama wa wagonjwa. 83 idadi ya madaktari bingwa wa mionzi waliopo. 728 idadi ya madaktari bingwa wa mionzi wanaohitajika. 3,000 jumla ya madaktari waliomaliza kozi za utarajali, lakini ajira hazijatoka. 20,000 uwiano daktari mmoja kwa zaidi ya watoto 20,000 wenye matatizo ya fahamu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Watoto 750 waokolewa mtaani ndani ya siku 10. Waliopitia maisha ya mtaani wasimulia safari zao za maumivu hadi mafanikio. Waziri aeleza wajibu wa jamii katika kumlinda mtoto. Habari katika ukurasa wa 5. Mbunge kuwekwe tozo za simu kusaidia barabara za TARURA. Habari katika ukurasa wa pili. Diwani akamatwa akidaiwa kusafirisha mirungi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Sheikh apendekeza mbinu sahihi kufikia maridhiano nchini. Habari katika ukurasa za ndani. Aliyehukumiwa jela maisha ajitetea kortini, awashinda mawakili. Habari katika ukurasa wa 19. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika ngoma nzito, ripoti ya CAG yatingisha serikali ikifichua hasara uzembe mashirika ya umma, malipo hewa kwa wakandarasi watumishi yaibuliwa. Huduma za Suma JKT kwa SGR zatolewa bila mkataba, wazabuni wa mbolea wadaiwa bilioni 263.8. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Janga jipya Ngorongoro, CAG yataka mimea vamizi itangazwe janga la kitaifa. Ujangili waibua serikali yatakiwa itoe pesa kuukabili. TANAPA nayo yatakiwa ijiandae kisayansi. Mapato utalii yaongezeka, miundombinu hoi. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari picha ikimwonyesha kamishna wa uhifadhi TANAPA Musa Kuji pamoja na kamishna wa uhifadhi Ngorongoro Abdulrazak Badru. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Iran mshindi dhidi ya Marekani Israel. Mazungumzo ya Pakistani yakwama baada ya vita kusitishwa. Habari katika ukurasa wa 17. Balozi Mangu ahimiza amani ilindwe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. NHC kutoka azma ya Nyerere hadi magorofa ya Samia. Habari katika ukurasa wa 12. Wastaafu EAC wageukana. Habari katika ukurasa wa 8. Tumfukuze mbwa mwitu kwanza kisha tumzuie mwanambuzi kucheza vichakani. Hii ni makala ya sita ni katika ukurasa wa 7. Uzalendo muhimu AFCON 2027. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamhuri. Uhuru kweli daima lenyewe katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Nchimbi ataka ubunifu. Ni wito kwa mabalozi walioteuliwa hivi karibuni kuiwakilisha Tanzania katika nchi mbalimbali, wahimiza kutanguliza maslahi ya taifa.
Awakumbusha kufanya kazi kwa bidii, kuzingatia fursa, kushawishi wafanyabiashara waje kuwekeza. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wasira fichua nguzo kuu ya ukuaji uchumi, habari katika ukurasa wa pili. Askofu Mndolwa, tume ya Jaji Chande itaipeleka nchi pazuri, habari katika ukurasa wa 20. Janja janja kuficha mirungi kwenye AC yagundulika, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Gwajima akata mzizi wa fitna, ishu ya bega na nyeti kutoweka, habari katika ukurasa wa 8. Migiro awasilisha salamu za Dr. Samia kwa Rais Saharawi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Asha Rose Migiro amekutana na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kiarabu ya Sahara Ibrahim Ghali. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Wabunge wagusa mambo manne kumwenzi Nyerere, habari katika ukurasa wa 6, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika filamu ya Chobwedo Simba Yanga, rekodi za Chobwedo ligi kuu bara msimu wa 2024-2025 alicheza Ken Gold na Tabora United, kwa sasa TRA United, bao 0 assist 2. Msimu wa 2025-2026 Tabora United bao 1 assist 1. April 16 ni Mbeya City dhidi ya Yanga KMC Complex, wakati April 15 ni Fountain dhidi ya Simba Sports Club Sheikh Amri Abeid Arusha. Mwanaspoti limeandika sakata la Soa wawili waibuka, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hisia zangu na Edo Kumwembe katika ukurasa wa 15 kwa wakubwa tu. UEFA Champions League second leg hii leo saa 4 kamili usiku ni Liverpool dhidi ya PSG Anfield. Mchezo wa kwanza matokeo, PSG alishinda goli 2-0. Saa 4 usiku hii leo Atletico Madrid dhidi ya Barcelona uwanja wa Metropolitano. Mchezo wa kwanza Barcelona alikubali kichapo cha magoli 2-0 kutoka kwa Atletico Madrid wakiwa nyumbani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 20. TPL leo Jumanne ni KMC dhidi ya Tanzania Prisons saa 1 kamili usiku KMC Complex, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbili. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake nyuma lenyewe limeandika mbunge ataka miundombinu bora Dar es Salaam AFCON 2027. Makonda waasa walimbwendi, habari katika kurasa za ndani. KMC Prisons vita ya kujinasua kushuka daraja, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Miriam Odemba aiomba serikali kuunga mkono mitindo, habari katika ukurasa wa 21. Kumekucha Bunge Marathon, habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nipashe Mwanga Jamii lenyewe limeandika Max anika siri ya kung'ara, mkongomani huyu ataja sababu tano muhimu zinazoifanya timu hiyo kutawala soka, habari katika ukurasa wa 23. Beka Simba sasa gari limewaka, habari katika ukurasa wa 23. Makocha 12 watimuliwa ligi kuu, wawili wasepa, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe, habari picha ikimwonyesha Chobwedo. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika Beka balaa awapatana nyota Simba ahidi kasi ya ushindi, habari katika ukurasa wa 23. Yanga ubabe ubabe, habari katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili. Katika msimu wa ligi Yanga ipo kileleni kwa pointi 44, wakati Mbeya City ipo katika nafasi ya 12 kwa pointi 17, zote zikishuka dimbani mara 18. Mambo yazidi kunoga AFCON 2027, habari katika ukurasa wa 22. Tillman huyo Fulham, habari katika ukurasa wa 22. Uget atajwa Newcastle, habari katika ukurasa wa 22. Robo fainali ligi ya mabingwa barani Ulaya, ratiba yake iko hapa. Maino safi Man United, habari katika ukurasa wa 23. Washiriki Miss World Tanzania wapewa somo, habari katika ukurasa wa 23, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima, na gazeti hili nakamilisha udukuzi hapa Toka Zamani TV.